Vitu vinavyofanya watu waache ibada au watu waache kumwabudu Mungu, yaani mambo mengi ambayo yanaendelea kanisani kwa kipindi hiki ambayo yalikuwa sababu hata ya sisi kutufanya tukaabudu, lakini kwa changamoto kubwa sana, tukiwa tunawaza mara mbili mara tatu kwamba hivi hiki kinachoendelea hapa ni sawa kabisa, hiki ni sawa kabisa, ni chenyewe hiki ndicho Mungu alichokuwa anakitaka au amekilenga. Basi mtu wa Mungu, siku ya leo nitaenda kukusomea, taanza na kukusomea Biblia katika kitabu cha Isaya, Isaya 40 na ule mstari wake nitaanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita yake imekwisha, vita yake imekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana maradufu adhabu ya dhambi zake zote. Hapa juu inasema watulizeni mioyo watu wangu, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana Mungu wenu. Mtu wa Mungu, kazi ya kanisa kiuhalisia na kiukweli kabisa ilikuwa ni kutuliza mioyo ya watu na fahamu za watu. Mtu ambaye yupo mahali pa ibada au ambaye anaamua kuacha uovu na kukimbilia kanisani, kukimbilia mahali pa ibada, basi kanisa lilitakiwa liwe sababu ya kuutuliza moyo wa mtu huyu ambaye huko nje kakimbia vitu vingi sana. Huko nje kakimbia vitu vingi sana. Unakuta mtu huyu nje huko amekimbia tamaa ya zinaa inavyomsumbua sana. Nje huko kakimbia madeni yalikuwa yanamtinga sana. Sasa amekutana na wahubiri ambao wamemwambia njoo kwa Yesu, kwa Yesu ni kuzuri, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani. Ila unakuta matokeo yake anapokuja kwa Yesu haoni vitu kama hivyo, haoni vitu kama hivyo. Badala yake anakuja kukutana na vitu ambavyo ni tofauti na ni kinyume kabisa. Sasa kazi ya kanisa ilikuwa ni kutuliza mioyo ya watu. Kazi ya kanisa ilikuwa ni kutuliza akili na ufahamu wa mtu, sio kumvuruga mtu, sio kumchanganya mtu. Lakini leo unakuta kanisani watu wengi sana wamekuwa wakichanganyikiwa na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea makanisani, vitu ambavyo vinaendelea makanisani. Hivyo ndivyo unakuta vinavyowachanganya sana watu, mpaka mtu anaona kabisa kwamba hapa ni afadhali tu kurudi nilikotoka, kwenye kuwa mlevi, kwenye kuwa mzinzi, kwenye kuwa na tabia nyingi mbaya, bora nikarudi kule, lakini kuliko kuendelea kuabudu kanisa hili lenye ibada za namna hii, lenye ibada za namna hii. Kwa sababu unakuta umekimbia kuvurugwa, ukiingia kanisani unakutana na kuvurugwa zaidi. Mtu wa Mungu, mimi huwa nilikuwa najiuliza sana kwamba hivi kipengele au vipengele vya mtu akitoa fungu la kumi, mpaka wamwandike kwenye karatasi, umwandike kwenye karatasi, kwenye daftari la kipekee yake la watoa mafungu ya kumi, alafu na wabandike ukutani kwenye ukuta wa kanisa kwamba watu hawa ndo waaminifu kwenye mafungu ya kumi. Watu hawa ndo waaminifu kwenye mafungu ya kumi. Mimi nilikuwa najiuliza sana kwamba hivi vitu hivi vimetoka kwa nani? Hivi vitu vimetoka wapi? Je, vimetoka kwa Mungu au ni hawa tu wameamua kututungia tu na kutuletea vitu vya namna hii?
Ni hawa tu watumishi tuliowaamini wanaotuongoza wameamua kutunga na kutuletea vitu vya namna hii? Majibu nikawa sipati sawasawa, majibu nikawa sipati sawasawa, lakini baadaye kadiri nilivyoendelea kufuatilia sana vitu vya namna hii, nikaja kugundua tu kabisa kwamba hapana, hiki kitu sio cha Mungu na hakijatoka kwa Mungu, ila kimetoka tu kwenye tamaa za watu, kimetoka kwenye tamaa, yani kitu kilicho kwenye moyo wa mtu. Yani unakuta moyo wa mtu umejaa tamaa, moyo wa mtu, ile tamaa ulioijaza ndani ya moyo wa mtu, basi mtu anaamua kuitoa ile tamaa yake, anaamua kuitoa ile tamaa yake au matamanio yake au mapenzi yake au matakwa yake, anaamua kuyatoa na kulifanya kama ni jambo ambalo limeletwa na Mungu au Mungu kalisema. Lakini ukianza kuangalia tangu Mwanzo mpaka Ufunuo kwenye Biblia, huoni watu walitoa mafungu ya kumi kwa namna hiyo, ambaye hakuwa mwaminifu basi tulimbandika, walimbandika kwamba huyu sio mwaminifu. Nilichokuja kugundua mimi, nikagundua tu kabisa kwamba haka ni ka program tu kametengenezwa na watu ili kawafanye wengi watishike na wengi wawe wanatoa sana, wengi wawe wanatoa sana, kwa sababu ukianza kuangalia uaminifu wa kweli wa Mungu kabisa, Mungu ampimi mtu kwenye pesa, Mungu ampimi mtu kwenye hela, Mungu ampimi mtu kwenye vitu vya, yani kwenye kutoa vitu. Huo tuliambiwa ni uaminifu, lakini si uaminifu, kwa sababu nakuta mtu anayeambiwa uwe mwaminifu, natakiwa kuwa mwaminifu, ila unakuta huyu mtu uaminifu uliolengwa kwa huyu mtu umelengwa kwenye vitu ambavyo vinahusu pesa na mali, jinsi atakavyotoa sana na kutoa kwa nguvu kanisani, basi huyu mtu atachukuliwa kama mwaminifu. Lakini mtu huyo huyo akiwa ni mzinzi, akiwa ni muongo, akiwa ni mchafu wa namna nyingi, akiwa ni mwenye tabia nyingi mbaya za ovyo, basi uoni wakisema huyu mtu ana tatizo, uoni wakionyesha dosari kwa yule mtu, uoni wakionyesha dosari kwa yule mtu. Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo vimefikia hatua vimekuwa vikivunja mioyo watu wenye nia na kusudi kabisa la kumwabudu Mungu, kwa sababu watu wenye kusudi kabisa la kumwabudu Mungu huwa wanajua kabisa kwamba Mungu anachotazama, anatazama moyo wa mtu, atazami hivi vingine ambavyo tunaelekezwa na hawa wanaotuongoza. Hawa wanaotuongoza wanaviongea na kuvionyesha vitu ambavyo wala si kipaumbele cha Mungu. Mungu kipaumbele chake ni kuangalia mioyo ya watu iliyo sahihi, iliyoacha dhambi, iliyoacha uovu, ambayo imejitenga na mazingira mabaya na mazingira ya dhambi zote. Hawa watu ndo Mungu ambao anawaangalia. Ndo maana hata ukisoma, utasoma kwa muda wako katika Isaya pale, Isaya 66 kuanzia mstari wa kwanza. Isaya 66 kuanzia mstari wa kwanza inazungumzia pale kwamba mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mnyonge, mwenye roho ya kupondeka, atetemekaye na kuogopa asikiapo neno langu. Anaongelea pale, atoaye matoleo ni sawa na avunjaye shingo ya mbwa, sijui imeeleza tu pale, imechambua vizuri pale kwamba mtu anayetoa kitu fulani ni sawa na anayefanya kitu fulani. Imeongea pale, lakini unakuta watu, yani pale haimaanishi kwamba Mungu alikuwa anakataa matoleo, ila Mungu alikuwa anataka mtu yeyote atakayesema natoa, basi ahakikishe kabla hajatoa moyo wake uko safi, moyo wake uko safi. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema kwamba ukitaka kutoa sadaka, ukijikuta umekosana na mtu, kuna mtu ambaye ulipishana naye, inasema ile sadaka yako iache madhabahuni, usiitoe, iache pale pale. Ukishaiacha kapatane kwanza na yule mtu. Ukipatana na yule mtu ambaye mlikosana naye, ukatengeneza amani na yule mtu, ndipo uje uitoe sasa hiyo sadaka. Ndipo uje uitoe sasa hiyo sadaka. Lakini unakuta mtu ukifundisha au ukiongea vitu vya namna hii Pentekosti, unakuja kuonekana kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye unakuja na injili ngeni, umekuja na mafundisho mageni, umekuja na vitu ambavyo wenyewe wanaita upotoshaji, umekuja kupotosha jamii. Unaanza kuangalia hivi, huyu nyie mnayesema umekuja kupotosha jamii, ina maana Mungu wenu nyinyi wa Pentekosti sasa ameanza kuangalia pesa za watu kuliko mioyo ya watu sana.
Watu wa Mungu, hivi ndio vitu ambavyo vimevunja sana mioyo ya watu ambao wenye nia ya kumwabudu Mungu kabisa, kwa sababu watu wengi walikuwa namna hii, unakuta anagugumia moyoni mpaka anasema basi lolote litakalokuwa na liwe, ni bora niendelee kuwa uraiani, ni bora niendelee tu kuwa mtaani tu, niendelee kuzurura zurura tu mtaani huku, kwa sababu kila unapoenda unasikia habari za Mungu, wanasema Yesu ni mzuri. Kila unapoenda unakuta Yesu wa pale hana uzuri wowote, ila ni gaidi kweli kweli, ila ni gaidi kweli kweli. Sasa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, kusudi la Mungu sio hilo. Kusudi la Mungu sio hilo. Kusudi la Mungu sio hilo. Hebu ngoja niangalie mara moja hapa kama nitapata haraka.
Yaliyotendeka kwenye maisha yangu Baba ni zaidi ya maombi niliyoomba kwako. Ulionitendea
Basi hebu nisome na hapa, nisome na hapa mtu wa Mungu, ni Mathayo 23, Mathayo 23, nitasoma ule mstari wa 15. Biblia inasema kwamba ole wenu, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Yaani hapa Yesu anawazungumzia waandishi na Mafarisayo. Waandishi na Mafarisayo. Anasema mnazunguka katika bahari, mnazunguka nchi kavu. Lengo lenu ni kutaka kumfanya mtu ambaye hamjui Mungu au sio mwongofu, mtu ambaye hajaokoka, hajamjua Mungu, sio mwongofu, hamuelewi Mungu. Sasa nyinyi mnamzunguka nchi kavu na baharini na nchi kavu kutafuta mtu mumfanye kuwa mwongofu. Mkishamfanya mtu huyo kuwa mwongofu, akishaongoka mtu wa namna hiyo, anasema kwamba lakini mnamfanya kuwa wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Inakuwaje? Mnamfanyaje mara mbili kuliko ninyi wenyewe? Yaani manake ninyi wenyewe ni wa jehanamu, ila sasa mnazunguka mkihubiri huku na kule, mkizunguka huku na kule, mkiweka mikutano, mkiimba manyimbo, mkifanya nini, chochote mnachokifanya, mnazunguka hapa na pale ili kumfanya mtu aongoke, amjue Mungu. Ila akishafanyika kuwa mwongofu, basi anakuwa wa jehanamu mara mbili. Ni kwa sababu mtu anakuwa ametoka kwenye uovu. Akishatoka kwenye uovu, mmemwelekeza kuhusu Mungu. Akishaelekeza, akishaanza kuyafuata, akishaanza kuingia kwenye zile hali za kutaka kumjua Mungu, anakuja kukutana na mambo mengine ambayo yanakuja kumfanya awe muovu zaidi. Awe muovu zaidi. Mfano, unakuta mtu ametoka, amekimbia kwenye dhambi, kaingia kanisani, lengo lake amfuate Yesu kabisa, aache zinaa, aache tamaa, aache matendo mabaya yote. Ila akiingia kanisani hakutani na katazo la mabaya, hakutani na usimamizi unaosimamia kukataa mabaya na kuyaacha mabaya, ila anakutana na vitu ambavyo anaambiwa toa, mguse Bwana, toa ili Bwana akubariki, gusa moyo wa Bwana, mpendezeshe Bwana. Mungu anawatazama wenye moyo wa namna hiyo ambao wenyewe ni wanampendezesha Bwana. Kwa hiyo unakuta yule mtu yupo kanisani ila anaendelea na maovu, anaendelea na tamaa. Tamaa ya uzinzi iko pale pale, tena kwa kiwango cha juu sana. Tamaa ya mali na fedha na vitu vingine vya dunia iko pale pale, tena kwa nguvu ile ile. Matendo mabaya, maneno mabaya, matusi, kutukana, vitu vya hovyo viko pale pale. Sasa watu wa Mungu, huyu mtu Maana yake kinachoendelea kufanyika pale, atajiona ni kama wa Mungu, ila badala yake mnamfanya kuwa wa jehanamu mara mbili, kwa sababu nakuta vile vitu anaendelea navyo, uovu ule ataendelea nao, matendo mabaya ataendelea nayo, alafu bado atajiona ni wa Mungu, atajiona ameokoka, ataishia kuimba kwaya na atajiona bado yeye ni wa Mungu. Sasa yule mtu hafanyiki kuwa wa Mungu kwa namna ile, ila pale anafanyika kuwa wa jehanamu mara mbili na maradufu, kwa sababu matendo aliyokuwa akiyatenda hapo kwanza kabla hajafanyika kuwa mwongofu, unakuta hayajatoka, yako pale pale, yako pale pale. Hivyo ni vitu ambavyo vinawafanya waliokuwa na kusudi kabisa la kumwabudu Mungu, lile kusudi la kumwabudu Mungu linaondoka. Lile kusudi la kumwabudu Mungu linaondoka. Anaanza kuona huku nako kimbilia, mbona nako ni kama wauni tu. Basi akijitokeza mtu fulani mwenye akili tu ndogo za kipumbavu fulani akasema, yani uokovu haupo siku hizi, uokovu haupo, uokovu walileta tu wazungu kwa ajili ya kuharibu akili zetu. Unakuta ni jambo ambalo yule mtu aliyekuwa anatafuta alafu akayaona hayo, anaweka tiki na 100% kabisa kwamba kweli Mungu hayupo, hizi ni hadisi tu, hawa ni wahuni tu waliokuja kutupiga tu, waliokuja kutupiga tu. Sasa mtu wa Mungu, hivi ni moja ya vitu ambavyo vinawafanya watu wenye kusudi la kumwabudu Mungu na nia ya dhati ya kumwabudu Mungu wavunjike moyo na kukata tamaa sana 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 sana, kwa sababu siku hizi kanisa halitulizi mioyo ya watu, ila linavuruga mioyo ya watu, linavuruga mioyo ya watu, linavuruga mioyo ya watu, kwa sababu unakuta kuna vitu viko hivi kanisani ambavyo vinavuruga mioyo ya watu. Moja ya vitu ya watu walioko makanisani siku hizi, Wapentekosti wengi na walokole wengi wamejawa na unafiki uliopitiliza, wamejawa na unafiki uliopitiliza. Kuna vitu wanavyoweza kuwa ambavyo hawapendezewi navyo, na vile vitu sio kwamba ni vya kimungu, sio kwamba hawapendezewi navyo kwamba vile vitu ni vya kimungu lakini sisi hatujavielewaelewa. Ila unakuta ni vitu sio vya kimungu, hawapendezewi navyo, ila wao kazi yao wataendelea tu kuumia moyoni. Na akitokea mtu labda akisema hivi vitu mbona ni kama hawa watu wanaonekana wapendezewi navyo, mimi nakwambia hawaonyeshi, wana uwezo wa kukuruka kwa 100% kwamba aliyesema tupendezewi navyo nani? Sisi sio sisi. Sisi sio sisi. Sisi sio sisi. Sisi hatujasema. Kwa sababu mahali fulani nilipokuwa nikiabudu nilikutana na watu wenye lugha za namna hiyo. Nilikutana na watu wenye lugha za namna hiyo. Wewe ni kiongozi wa kanisa, unakuta wanakujia. Kwa mfano kama mimi nilikuwa mzee wa kanisa kwenye hilo kanisa nalosema. Nilikuwepo pale, lakini walikuwa wanakuja watu, unakuta wanakuambia tu, mzee, sisi hili na hili na hili na hili tunaona mbona hatulielewi jambo la namna hii, mbona hatulielewi jambo la namna hii. Na wewe ukiliangalia na kulitazama unaona tu kabisa kwa kweli jambo hili sio kwamba ni jambo la kimungu, sio kwamba ni jambo la kimungu, ila ni kautaratibu tu fulani ambako kamewekwa na watu kwa ajili ya kuumiza wengine. Basi unapojaribu kutaka kulisemea lile jambo kwa kiongozi aliye juu, basi unakuta yule kiongozi anakuja kwa spidi 100, kwa spidi 120. Kuna watu wanaenda wanatoa taarifa za namna hii, wanaongea huku na huku, wanasema hivi, kama hutaki ondoka hapa kanisani, ondoka hapa kanisani na nini. Lakini wale watu ikija tu panic ya namna hivyo, basi hata wakiulizwa unakuta wanakugeuka kama sio waliosema, kama sio waliokuwa wanataka ukasemee, wanataka ukasemee. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana unapoabudu mahali popote au unapotaka kumwabudu Mungu. Hebu jaribu kumwabudu Mungu hakika kisawasawa, Yaani kiukweli kabisa, kiukweli kabisa, kwa sababu vinavyovunja moyo watu wengi ni vingi, ingawa hawasemi. Wapo humo makanisani hawasemi. Unakuta mamichango makanisani yamezidi, yamekuwa sio dhambi mtu kuchangia kitu, sio dhambi mtu kuchangia kitu, sio dhambi mtu kutoa kitu, lakini unakuta vimevuka mpaka, vimepitiliza mpaka, imekuwa sasa haitazamwi mioyo ya watu, ila vinatazamwa vinavyotolewa na watu. Unakuta vinatazamwa vinavyotolewa na watu. Kwa mfano, mahali nilipokuwa naabudu, moja ya kitu ambacho kilikuwa kero sana kwa watu kulazimishwa kuahidi mchango, kulazimishwa kuahidi, kulazimishwa, yani mtu unakuta unalazimishwa ahidi, ahidi, mtu hana kitu, unakuta nyie wengine amumjui Mungu, amjui Mungu, mabaili, ndio maana hamfanikiwi, sijui nini, mnakaa tu kwenye mabenchi. Sasa yale maneno yalikuwa yanafanya watu kuumia sana moyoni, kukwazika sana moyoni. Sasa kwamba ina maana wenye hela tu basi, wenye hela tu ndo watakao muona Mungu hao. Hao wenye hela tu ndo watakao muona Mungu. Mnakalia tu mabenchi, nyie watu mabaili, sijui nini, sijui nini na nini. Unakuta maneno makali na ya hovyo mengi, mengi yanatolewa pale. Yanatolewa pale. Lakini unakuta watu wa namna hiyo wanaendelea kuumia kwenye moyo. Wanaendelea kuumia kwenye moyo. Sasa mtu wa Mungu, vyote hivi ni vitu ambavyo Mungu alitaka kabisa kwamba tusiwe tunaabudu kwa namna hii. Nyumba ya Bwana ni mahali patakatifu ambapo kila mtu anatakiwa afurahi, moyo wake anavyoingia kanisani, moyo uwe umekunjuka, moyo uwe umekunjuka. Kwa sababu nakutana na vitu vingi kanisani ambavyo unaanza kujiuliza mara mbili mara tatu, hivi vitu inakuwaje? Hivi vitu vinakuwaje? Watu wa Mungu, nadhani tutaendelea tena wakati mwingine. Mungu akubariki sana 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 sana, ambaye umesikia saa hii na wakati huu tena kitu somo hili ambalo naendelea nalo. Basi Mungu akubariki sana. Naona niishie hapa, tutaendelea tena kwa wakati mwingine. Amen.